Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala rasulillah. Tunaendelea na kitabu chetu cha Bahja tukiwa tupo katika suali namba 249 leo. Qala almuallifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fi ad-darain amin. Takallama an bai'il ma'ibi, zungumza kuhusu kuuza kitu chenye aibu. Yahrumu bai'u al-maibi bila idhhari liaibihi, kuna haramika kuuza kitu chenye aibu bila kudhihirisha aibu yake. Sawa, bila kudhihirisha aibu yake. Ama utakapomdhihirishia mnunuzi ile aibu na akairidhia vile vile, basi haya. Lakini kumuuzia bila kudhihirisha ile aibu ya kitu chenyewe inakuwa ni haram. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ghashana, yoyote atakayetufanyia ghushi sisi, katufanyia hadaa katika biashara, falaisa minna, basi huyo si katika sisi. Rawahu Muslim, amepokea Muslim. Na chanzo cha hadithi hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda siku moja sokoni. Kuna jamaa alikuwa anauza unga ambao uliroa, sawa, juu akaeka mkavu, chini umeroa roa. Na unajua tena unga ukisharoa unakuwa hata hicho unachokusudia kukipika basi hakipikiki vizuri, sawa. Kwa hiyo yule mtu akafanya ada, Mtume akatia mkono mule, kutia mkono akakuta unga mbichi. Ndio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiyo siku aliyoingia sokoni akakutana na hilo, akasema man ghashana falaisa minna, rawahu Muslim. Mata tuksamu tarikatul mayiti, ni wakati gani hugawiwa tarikatul mayiti, ile tarika ya maiti, yani kile kitu alichokiacha maiti katika mali, yani mali aliyoacha maiti. La tasihu qismatu tarikil mayiti, haikusihi kuigawa tarika ya maiti, sawa, wala bai'u shay'in minha, wala kuuza chochote katika tarika ya maiti, sawa, ma lam tuwaffa duyunuhu, muda wa kuwa hayakulipwa madeni yanayodaiwa huyo maiti, watunafadha wasayahu, na muda wa kuwa haukupitishwa usia wake aliyouacha maiti, watukhraju ujratu hajjatin wa umra, na muda wa kuwa haukutolewa, sawa, haukutolewa ule ujira wa hija na umra. Manake ikiwa kama nini inatolewa ikiwa kama hakuhiji, sawa, inkana alaihi, ikiwa kama zipo juu yake, yani zimemwajibikia. Kwa hiyo kabla ya kugaiwa mali ya marehemu yanaangaliwa mambo hayo hapo, deni, wasia, na ikiwa kama kuna faradhi ya hija umra, basi inakwenda kutekelezwa. Illa an yubaa shay'un, isipokuwa kuuzwa kitu, sawa, liqada'i hadhihi al-ashya, kwa ajili ya kutekeleza vitu hivyo. Hakuna pesa hii ya mkononi, lakini vitu vipo, ana ardhi, ana magari, ana nini, vitauzwa mali ili kwenda kutekeleza ibada ya hija au umra, au ili kulipa madeni, au ili kupitishwa usia. Takallama an taftiri raghbati almushtari au albai'i, sawa, Zungumza kuhusu kudhoofisha raghba ya mnunuzi, utashi, maana kule kutaka kwa mnunuzi ndo raghba, au albai, au muuzaji, sawa. Kivipi tutaeleza. Idha fattara raghbata almushtari, atakapodhoofisha raghba ya mnunuzi au albai, au mnunuaji, mtu akadhoofisha raghba ya mnunuaji au mnunuzi, yote itakapokuwa, baada istiqrari thamani, sawa, baada ya kushatulia ile thamani, sawa, thamani shatulia, liabia alaihi, ili auziwe, au liyashtaria minhu, au ili anunue kutoka kwa yule muuzaji. Kufanya hivyo ukadhoofisha raghba ya mnunuzi, haram, ni haramu. Mfano wake vipi? Atatoa mwenyewe. Ka an ittafaqa maa akhar, kama vile kuwafikiana pamoja na mwingine, an yabi'ahu shay'an, ili kumuuzia kitu, bithamani maalum, kwa thamani yenye kujulikana, inajulikana bei yake. Faharamu, ni haramu, an ya'tiya shakhsun, kuja mtu mwingine, liyudhifa raghbata albai'i, ili kudhoofisha raghba ya mnunuaji, ya raghba ya muuzaji, qailan lahu, hali ya kusema kumwambia yeye, sawa, ana ashtarihi minka biazyada, mimi nitanunua, sawa, mimi nitanunua hiyo kwa zaidi ya bei hiyo, sawa. Ifsakh al-ittifaq, vunja makubaliano hayo, sawa. Wa baada al-aqdi, na baada ya aqdi, fi muddati al-ikhtiyari ashaddu, na baada ya aqdi pale utashakubaliana, shafunga aqdi, Sawa Katika ule muda wa khiyari inakuwa ni haramu zaidi maanake. Sawa, inakuwa ni haramu zaidi. Na ufanywa hivyo, mtu anakwenda zake kununua kitu, kaambiwa kule 1500, bwana njoo njoo mimi nitakuzia kwa 3000 tu. Sawa Sifanye hivyo. Sawa Na pia vile vile kinyume chake. Tayib. Takallama an ihtikari ta'am, zungumza kuhusu kulimbikiza chakula. Sawa Yahrumu an yashtari at-ta'ama, kuna haramika kununua chakula wakati al-ghalai, wakati wa ughali, wal haja na haja. Sawa Liyahbisahu, ili akizuia akiweke store huko, wayabi'ahu biaghla, na akinunue kwa bei ya manake na akiuze kwa bei ya juu, bei ya ghali kabisa. Ni haramu kufanya hivyo. Chakula yani kile kinacholiwa, sawa Ikiwa ni mchele, ikiwa ni maharage, ikiwa ni nini, watu wanahitajia na ndio wanachotumia, ikiwa ni ngano, ikiwa ni chochote kile, sawa katika vyakula inayokusudiwa hapo. Takallam anil bai'i bil mazadi, zungumza kuhusu kuuza kwa mnada. Sawa, mnadani. Sawa Albai'u bil mazadi jaizun, kuuza mnadani ni jambo ambalo linajuzu, illa idha kana shakhsu mutaamira, isipokuwa atakapokuwa mtu ni wenye kupanga, ya maana yake sawa wamepanga sawa ma sahibi albidhaa, pamoja na yule mtu wa bidhaa, yeye yupo tu pale hana manunuaji. Sawa Li'annahu yahrumu an yazida fi thamani sil'a liyaghurra ghairahu, kwa sababu kuna haramika kuzidisha katika ile thamani ya bidhaa ili amvute mwingine. Sawa Maanake huyu kapanga akisema kule bwana hii tunataka ifike 80, kwa hiyo anafika mpaka 70 pale, 70 anakuja kutaja bwana 90, yeye hana manunuaji, ni mtu tu aliopangwa. Ikifanywa hivyo huo mnada utakuwa haufai, utakuwa ni umeingia dosari. Tuko pamoja Takallam anil bai'i bi thamanin muajjal, zungumza kuhusu kuuza kwa thamani yenye kuchelewa. Sawa Yajuzu bil ijma'i, inajuzu kwa ijma'i bai'u ma yahillu bi thamanin muajjal, kuuza kinachohalalika kwa thamani yenye kuchelewa. Kivipi? Tutafafanua mwenyewe shekhe. Walau qala albai'u, lau muuzaji alisema hadha shay'u ubi'uhu bi asharati naqdan, hichi kitu nitakuuzia kwa 10, kwa keshi, yani mkinipa hapa mkononi nakuuzia kwa 10 wa naqdi 10, sawa kwa keshi manake, wa bi 20 bi thamani muajjal, na kwa thamani ya 20 kwa deni, sawa yani kwa kukopa kwa thamani ijayo. Faqala almushtari, akasema yule mnunuzi, ashtarihi naqda, mimi nitanunua kwa keshi hivi sasa, au ashtari bi thamani muajjal, au nitanunua kwa thamani ijayo, sasa hivi sina pesa. Ai madha ala ahadi alaqdaini, yani imepita kimoja cha vifungo viwili, saha imesihi. Sawa, maana yake achague pale, wafikiane kwamba mimi nanunua kwa mkopo bwana, mimi nanunua kwa deni mwenyewe, sio aseme bwana mimi nikipata pesa tu mimi acha tu ninunue kama atakavyosema, hilo ni haramu. Wal muharramu, na lenye kuharamishwa, huwa an yaqula, ni kusema bi'tuka naqdan bikadha, nimekuuzia naqdi kwa kadha, wa muajjalan, na kwa bei ya kuchelewa, bikadha kadha. Fayaqulu almushtari, mnunuzi akasema arsil li ala dhalika, niletee juu ya hilo, niletee bwana. Sawa Duna litifaq, pasi na makubaliano. Maanake hakusema, hakuainisha huyu kwamba nimenunua kwa mkopo au nimenunua kwa keshi. Kufanya hivyo ala ahadi alaqdaini, juu ya moja aqdi mbili hizo, mikataba miwili hiyo, vifungo viwili, basi kufanya hivyo inakuwa ni haram. Takallama anil ghashi, zungumza kuhusu hada. Yahrumu an yaghusha, kunaharamika kufanya ghushi, au an yakdhiba, au kuongopa, fil wazni, katika uzito, kipimo cha uzito, wa dhari na dhiraa, wal kaili na ujazo, wal addi na kipimo cha hesabu. Kwa sababu kuna watu hao ni maalumu hao kwa kufanya hadaa katika biashara. Ati amthilatan an qardin jarra manfaa, toa mfano kunako mkopo wenye kuvuta manufaa ambao ni riba. Kullu qardin jarra manfaa fa huwa riba. Mtume anasema kila mkopo ambao umevuta manufaa basi ni riba. Mfano an yabia alqutna au ghairahu, ni kuuza kwa mfano labda pamba au jenginelo, min albadai, katika bidhaa mbalimbali. Wa yuqridu almushtariya, na kumkopesha yule mnunuzi, fawqahu, juu yake, maana zaidi ya ile, sawa Darahima, dirhamu nyingi tu, sawa Wayazida fi thamani tilka albidaa, na kuzidisha katika thamani ya Hiyo bidhaa, sawa liajli deni, kwa sababu ya deni. Swali hili ni tofauti na lililopita nyuma. Wa huwa haramu, na jambo hilo ni haramu. Au an yuqrida alhaika, au kumkopesha, manake kumkopesha yule mfumaji ambaye anafanya kazi pale, au ghaira wa mwinginewe, min alujra, katika waajiri wale, liyastakhdimahu, ili yamtumikishe biaqalla min alujrati almithli, kwa uchache zaidi wa ule ujira wa mfano ambao anastahiki apewe. Sawa, hiyo inakuwa ni riba. Au an yuqrida alharathina, au kuwakopesha wakulima, ila wakati alhasadi, mpaka wakati wa mavuno, wayashtaritu, na akawashurutiza. Sawa, hiyo kushurutiza hiyo ndo hatari, na akawashurutiza ayabiuhu taamahum, kumwauzia yeye kile chakula cha hicho hayo mavuno yatakayopatikana, biaqalla min si'ri almithli, kwa uchache wa ile bei ya mfano. Wa yusamma almaqdiya, na huitwa almaqdiya hiyo, sawa, chenye kulipwa. Wa huwa haram, na jambo hilo ni haramu. Kwa hiyo tujitahidini katika miamala yetu hiyo, na hapo inakuwa tumemaliza masala yetu hayo katika masala ya kuuza na kununua, katika masala ya muamalati, la kipengele cha kuuza na kununua, kwa sababu yanakuja mengine katika masala ya ndoa. Sawa Insha Allah taala tufikieni hapo, tutakuja kuendelea mimman yutlabu alilmu shar'iyyu, alafu na mambo mengine tutaendelea katika masala ya ndoa hapo ili kusonga mbele insha Allah taala. Kitabu chetu hichi tutakimaliza insha Allah.